Yo, what up? It's your boy Ibra Entertainment Show. Yo, it's your boy Ibra Entertainment Show.
Yeza yeza yeza, ye, mambo vipi Tanzania? It's your boy Ibra. Ibra in the building. Smack sauti, smack voice. Yeah. Burudani Entertainment ndani ya nyumba, tukikuletea vipindi vyote vya entertainment kutokea nyumbani 255 Tanzania, Dar es Salaam, Bongo Tanzania. Yeah. Tunazungumzia masuala mazima ambayo huwa yana take headline kwenye mitandao tofauti tofauti kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania, Bongo, Dar es Salaam Tanzania, lakini pia all over the world, tukizungumzia wasanii na mambo yao ambayo huwa wanayafanya kwenye shughuli zao za muziki, lakini pia pasipo kusahau mambo kama mipira, mitindo, utanashati, skendo na vitu vingine kama hivyo, na vipata hapa hapa ndani ya Simulizi Arena. Yes. Unyama ni mwingi, mambo ni mengi, muda ni mchache, lazima ukae hapo ili tuweze kuishi, tusonge pamoja, tutembee pamoja, tuweze kufika kule ambako tunatakiwa kufika. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tunakula entertainment ambazo ndio mambo mazuri ambayo yawafanya vijana wanaishi mjini kama ilivyo kawa kama kawizi. Yeah. Bwana, kuna story nyingi sana ambazo huwa zinawahusu wasanii wa hapa nyumbani 255, lakini pia tunaangalia pia na wale wasanii ambao huwa wanafanya vizuri na wale ambao pia wanachipukia kwenye mziki wa Bongo Flava, mziki ambao umekuwa na thamani kubwa sana baada ya wasanii wachache kufanya vizuri na kuonyesha njia kwa wasanii wengine. Ukiongelea wasanii ambao wanafanya vizuri kutokea nyumbani Tanzania, unaweza ukawataja wengi sana, lakini ukimtazama msanii kama Diamond, Mbosso, Lava Lava, Rayvanny, Alikiba, wakina Young Lunya na wengine kama hao, wamekuwa wakifanya vizuri sana kutokea nyumbani 255 Tanzania, lakini pia wamekuwa wakiwakilisha nchi yetu mambele zaidi. Unyama ni mwingi katika mataifa ya wenzetu. Wamekuwa wakitutambulisha kwamba Tanzania kuna watu ambao pia nao wana talent zile za ndani kabisa, au sio bana? Yeah. Bana, Diamond Platnumz naye amekuwa ni nominees kwenye tuzo za Afrima. Nadhani amekuwa akitajwa kwamba ni msanii ambaye amejinyakulia tuzo nyingi sana kutokea nchi za wenzetu na kuzirudisha hapa nyumbani Tanzania. By the way, ni heshima kubwa sana katika industry nzima ya Bongo Flava, muziki wa nyumbani Tanzania. Lakini pia ukimzungumzia Diamond Platnumz ni msanii ambaye kwa sasa anazidi kuipeperusha bendera ya nyumbani Tanzania kwenye mataifa ya jirani, lakini pia anazidi kufanya vizuri zaidi kwenye kuwania tuzo mbalimbali, lakini pia kuna ambazo huwa anazikosa na nyingine huwa anazipata, na zile ambazo huwa akizikosa anakuja kufanyia kazi na kujua kwamba ni wapi ambapo amekosea na afanyie kazi engo gani ili aweze kufanya vizuri wakati ujao. Yeah. Asante sana wewe ambaye bado endelea kutufuatilia kwenye kipindi chetu cha entertainment burudani kutokea nyumbani Tanzania 255 Bongo Dar es Salaam Tanzania, ndani ya Simulizi Arena, nikikuletea kipindi chetu kizuri kabisa ambacho kinahusiana na maswala mazima ya burudani, muziki na mambo mengine, skendo, mpira, lakini pia hata utanashati na mitindo ya mambo mbalimbali. Yeah. Bwana, tunajua kwamba siku hizi mpira umekuwa ni kama ajira sasa kwa vijana wengi, kwa sababu before hapo mpira ulikuwa hauchukuliwi kama sehemu ambapo watu wanaweza wakatengeneza pesa nyingi, lakini pia the same kwa muziki. Muziki pia kipindi cha mwanzo ulikuwa unachukuliwa kwamba ni engo ambayo vijana wanaenda kujifunza uhuni, lakini sio hivyo, kwa sababu sasa hivi muziki unalipa mzee wangu, muziki unalipa. Muziki umekuwa ni engo nyingine ambayo vijana pia wanaweza wakajiajiri kwa namna moja au nyingine, wakatengeneza kipato chao kizuri. Lakini pale ambapo mtu anakuwa anajua kwamba anafanya nini, anafanya muziki kama kazi, muziki biashara, na sio muziki kama sehemu ya kupotezea muda au kufichia makucha yake, kufichia maovu yake, kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma kwamba mtu anafanya muziki apate watoto wazuri. You see? Yeah. Bwana, Tuna wachezaji wengi wazuri Tanzania kama kina Fei Toto, Faisal Salim, lakini pia kina Mzamiru Yassin kutoka pale pale Simba, mtoto wa pale Msimbazi Simba pale. Lakini pia watoto wengi sana kama kina Faisal Toto, Faisal Salim kutokea pale maeneo ya Jangwani, Yanga pale, au sio bana? Hao ni wasanii ambao wamekuwa na kipaji kikubwa zaidi, lakini pia wanatengeneza pesa nzuri sana kutokana na vipaji vyao. So tunaona kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa sana ya wa soka la nyumbani kutulipa katika viwango vyetu ambavyo tunavitumia pale uwanjani tunapokuwa tunacheza mpira. Tunaangaliwa katika jicho la tofauti tofauti kabisa kwenye mataifa ya mbali, lakini pia hata nyumbani Tanzania. Mpira umekuwa ukitengeneza washabiki wengi sana kadri siku zinavyozidi kusonga, kwa kile kitendo cha wachezaji wetu kuhakikisha kwamba wanapoingia uwanjani basi wanafanya kitu ambacho ni kizuri zaidi. Tarehe 23 mzee wangu ni tarehe ambayo haina mbambamba kama unavyojua. Kuna kitu ambacho mwisho wa siku kinasimamisha Bongo Dar es Salaam, jiji zima litasimama ndani ya dakika 90, ambapo Simba na Yanga wanakwenda kukiwasha pale pale katika nyasi za uwanja wa Mkapa Taifa pale. Yani siku ya tarehe 23 mwezi huu wa 10 Oktoba hii hapa mzee wangu, lazima tuhusike pale. Lakini bila shaka kuna burudani mbalimbali ambazo zitakuwa zinadondoshwa pale kutoka kwa wasanii wetu wa kutoka hapa hapa nyumbani Tanzania wakituburudisha. Lakini pia pasipo kusahau kabisa kwamba tunakuwa na wadhamini tofauti tofauti ambao pia watakuwa wanadhamini soka, lakini masuala mazima ya entertainment yatakuwa pia yanasogezwa eneo lile pale kwa kuhakikisha kwamba binadamu wa Tanzania, raia wanakuwa wanaenjoy kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania. Bwana, mitindo mzee wangu, siku hizi watu wamekuwa wakifanya mitindo mbalimbali, iwe mitindo ya nywele, mavazi, lakini pia hata muonekano kwa ujumla. Wasanii wengi sana kutokea nyumbani Tanzania wamekuwa wakiishi katika muonekano mzee wangu. Wasanii wamekuwa wakishevu, wanatengeneza mionekano fulani hivi ambayo mwisho wa siku inazidi kuwaongezea credit kwenye engo yao ya sanaa, au sio bana? Ukijaribu kutazama msanii kama Rayvanny, amekuwa akitengeneza muonekano wake fulani hivi ambao umekuwa ukizingatia zaidi mavazi. The same kwa Dogo Janja pia, G Nako amekuwa ni mwanamitindo mzuri kabisa wa kudili na masuala mazima ya mavazi, pasipo kusahau na masuala mengine pia ya kununua vitu vya thamani kama magoldi haya, macheni, meno ya dhahabu na kadhalika kadhalika. Lakini yote hiyo ni kwenye engo nzima ya entertainment kuhakikisha kwamba burudani ya Tanzania, muziki wa nyumbani Tanzania unazidi pia kuwakilishwa kimataifa kwa wasanii kujitengenezea yale mazingira mazuri ambapo pia wasanii wengine huwa wanafanya na kuwapa credit kwenye kazi zao za sanaa, au sio bana? Lakini pia ningependa nipate comment kutoka kwako kwa kusubscribe pale chini ya channel yetu ya Simulizi Arena kwa kutuambia kitu hiki hapa. Je, unadhani kwamba ndani ya muziki wa Tanzania, muziki wa nyumbani au muziki wa sehemu popote pale, je, skendo inahusika vipi kwa namna moja au nyingine kutengeneza mtu au kutengeneza msanii kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye kazi yake ya sanaa?
Yo, what up? It's your boy Ibra Entertainment Show. Yo, it's your boy Ibra Entertainment Show.
Unyama ni mwingi mzee wangu, mambo ni mengi, muda ni mchache, tunazidi kukimbizana na dakika hizi hapa hizi ambazo mwisho wa siku zinakuja kuwa dakika za maangamizi pale ambapo tunakuwa tumekudondoshea story nzima za entertainment kutokea nyumbani 255 Tanzania, Bongo, Dar es Salaam, ndani ya nyumba, in the building. Oya, hivi skendo inaweza ikatengeneza vipi umaarufu wa mtu? Especially pale ambapo mtu anakuwa ndio kwanza kabisa ameanza kupata ustar, ameanza kuwa superstar. Unadhani skendo inaweza ikachangia vipi kwa yeye kutoka kwenye engo moja kwenda engo nyingine? Nahitaji nipate comment yako chini hapo pale ambapo una comment kunielezea kwamba skendo inaweza ikachangia vipi mtu kuwa maarufu au inaweza ikamuongezea vipi kwenye engo yake ya muziki, kwenye sanaa yake anayoifanya. Mambo ni mengi.
Mambo yanakimbia, wakati unakimbia watu wanazidi kujitokeza wengi sana kwenye engo nzima ya sanaa. Kuna sanaa za uchoraji siku hizi watu nao pia nimeona kama wanafanya vizuri sana. Watu ni waandishi wazuri sana wa nyimbo, wanafanya vizuri sana kwenye uandishi, lakini pia tumekuwa na wasanii wengi sana kutoka street ambao nao wanafanya vizuri sana kwenye engo hiyo ya uimbaji, rap, hip hop. Japokuwa watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia kwamba hip hop hailipi, lakini tumeona wasanii kama wakina Young Lunya, wakina Joh Makini, wakina Young Killer na wengine. Young Lunya sasa hivi alikuwa rockstar, katengeneza connection nzuri sana, kafanya vizuri kwenye muziki wake wa hip hop trap, lakini pia pasipo kuwasahau na wasanii wengine kama wakina Young Dee, Young Dar es Salaam, Paka Rapa, lakini pia na wengine kama wakina Country Wiz, Country Boy, Gaddafi na wengine ambao wamekuwa wakifanya muziki wa aina hiyo. Weusi limekuwa ni kundi bora sana la hip hop, Kikosi Kazi. Lakini pia Watengwa kutokea maeneo ya Arusha, Asiri, Tanzania, wamekuwa pia ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya hip hop kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania. Je, nidondoshe comment yako hapo chini uniambie kwamba je, ni kweli muziki wa hip hop haulipi? Muziki wa hip hop haulipi? Unaona kabisa kwamba kwenye kundi la Weusi Kampuni tumekuwa na msanii wetu, msanii pendo kabisa, Nikki wa Pili, Nixon Simon. Sasa hivi ni mheshimiwa, tunamuita Mheshimiwa Nixon Simon, ambaye amekuwa ni mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe kutokea mkoa ule wa Pwani. Amekuwa ni mtu ambaye mara zote katika Instagram page yake ukiingia, amekuwa ni mtu ambaye anazungumzia mambo mazuri sana, mambo ya kuinspire watu vijana kufanya vitu ambavyo ni positive kwenye maisha, lakini pia kwenye nchi, na kuhakikisha kwamba anasimamia misingi mizima ya vijana kuhakikisha kwamba wanajitambua kwenye engo nzima ya kujitengenezea maisha, lakini pia malengo na future kwa ujumla. Asante sana wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia kutoka hapa ndani ya Simulizi Arena, lakini pia usisahau pia kusubscribe, kucomment, kushare, lakini pia kuwaelekeza na watu wengine wazidi kusubscribe, kushare na kucomment kwa kuwaonyesha kile ambacho kinaendelea kufanyika hapa hapa ndani ya Simulizi Arena. Entertainment Show ni kipindi ambacho huwa kinaruka kila siku kutoka hapa hapa ndani ya Simulizi Arena, na mwenyeji wako ni mimi ndani ya nyumba Ibra the Boy kutokea hapa hapa ndani ya Simulizi Arena. Asante sana kwa kufuatilia kutokea pale ambapo nimeanza mpaka sasa hivi ninapokuambia I'm out. Asante sana na tukutane siku nyingine wakati kama huu. Asante sana.
Yo, what up? It's your boy Ibra Entertainment Show. Yo, it's your boy Ibra Entertainment Show.